Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia makhalifa waongofu. Tumeamua kuzungumza hii mada kutokana na umuhimu wake na umuhimu wa sisi Waislamu kuweza kuwafahamu makhalifa waongofu na umuhimu wao katika dini ya Kiislamu na mchango wao waliotoa katika dini ya Kiislamu mpaka mimi na wewe leo tukawa ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, makhalifa waongofu ni miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio Waislamu wa mwanzo kabisa kuupokea na kuuhami Uislamu. Makhalifa waongofu ndio kikosi kazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho kilimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunusuru Uislamu. Makhalifa waongofu ndio walionusuru Uislamu baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao watu wengi walidhania kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu nao utatoweka, lakini hawa makhalifa waongofu walisimama na wakafuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakauendeleza Uislamu hadi leo. Waislamu duniani tuko zaidi ya bilioni, ni kwa sababu ya juhudi ambazo walizifanya wao. Makhalifa waongofu ndio waliotoa mali zao, muda wao, nafsi zao, familia zao kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na Muhammad. Mufassiruna wote bil ijma' wanasema waliokuwa pamoja na Muhammad ni masahaba zake wakiongozwa na makhalifa waongofu. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, ni wanamsimamo thabiti kwa makafiri. Ruhamaum bainahum, wao kwa wao wanaoneana huruma. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia kizazi bora kabisa kutokea katika ulimwengu huu ambao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika Uislamu kuna mihimili mikubwa mitatu. Muhimili wa kwanza ni Qur'an, muhimili wa pili ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muhimili wa tatu ni ijmaa, wanapokubaliana Waislamu wote katika jambo. Hawa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhulafa ar-rashidun wanaingia katika muhimili wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi tuliyoizungumza. Hii ni mihimili ya dini ya Kiislamu, na ukiivunja muhimili mmoja katika huu unakusudia kuvunja Uislamu. Kwa hiyo Waislamu tuelewe kwamba tuna Qur'an, tuna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna sunna za makhalifa waongofu. Hiyo ndio mihimili ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tumeshuhudia hivi karibuni katika mitandao ya kijamii clip nyingi zikitoka zikiwakashifu hawa viongozi wakubwa wa umma wa Kiislamu. Zipo wazi, wanazungumza wazi kabisa kwamba Abu Bakar radhiallahu anhu alifanya khiana kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alimdhulumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliinyanyasa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliamrisha watu waende wakaipige familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi cha Bi Fatima ujauzito wake kuanguka kwa maelekezo ya Saidina Abu Bakar. Watu wanazungumza kwamba walichokuwa wanakitaka Abu Bakar na kundi lake na genge lake lilikuwa ni uongozi na kupora uongozi kutoka kwa Waislamu. Na haya maneno yanavunja dini ya Kiislamu. Hii haikubaliki ndugu zangu, haikubaliki. Ni lazima tuzungumze, ni lazima tuweke wazi kwamba kama Waislamu hatukubali kuona watu kama hawa wanachafuliwa. Hili ni kosa kubwa. Tunawaomba viongozi wetu wa dini walikemee hili kwa kuwaambia hao waache kuwakashifu maswahaba, kwa sababu wakiwakashifu sisi tutazungumza, hakuna anaweza kutuzuia. Tunatetea dini yetu. Kama unamtukana sahaba, kamtukanie chumbani kwako, sio kwenye clip, sio hadharani. Kaa chumbani kwako na mke wako, mtukane sahaba unavyotaka, lakini ukitoka nje ukaanza kuvunja mihimili ya dini ya Kiislamu, Hatutonyamaza, tutasema kwamba umekosea na tutaweka bayana ulichokikosea. Na hii haipelekei katika kuvunja amani, bali inapelekea katika kujenga amani. Utamaduni wa nchi yetu hakukuwa na kutukanwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nyinyi mnafahamu misikiti mingi iliyopo hapa Tanzania imeandikwa majina ya masahaba wanne. Utakuta pale imeandikwa Abubakar, pale imeandikwa Umar, pale imeandikwa Uthman, pale imeandikwa Ali. Hutuba zetu za Aljumaa kabla hatujamalizia ni lazima tuwatake radhi hawa masahaba wanne. Leo wanatukanwa, wanakashifiwa, wanaonekana matapeli wa kisiasa, ni genge la watu wahuni. Hii haiwezi kukubalika ndugu zangu Waislamu, haiwezi kukubalika. Wakitoa hadharani, sisi lazima tutajibu, tutaeleza bayana na tutasema na tutawataja.